Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Tunatazamwa na watu wengi, na kwa vile tunatazamwa na watu wengi, nitangaze na tangazo hili. Nyumbani mwa Bwana ni mahali pa kujiheshimu. Unapoondoka kutoka nyumbani kwako kwenda kanisani, anza kuona ni eneo miongoni mwa eneo heshimiwa sana. Angalia jinsi ulivyovaa, angalia hata mafuta jinsi yalivyo. Usijipakae mafuta upande mmoja ukaja hapa. Yaani angalia vizuri. Bwana asifiwe. Nazungumza kwa sababu kama hutatuelewa itabidi tukueleweshe. Asubuhi ya leo tutakuwa na neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 mstari wa 20 na 21 kisha mstari wa 27. Nitasoma ule mstari wa 20. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini. Akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Mstari wa 27. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Tufungue tena kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo mlango ule wa 3 mstari wa 15, lakini nitasoma mstari wa 20. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na masikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Bwana asifiwe. Tumesoma ule mlango wa kitabu cha Ufunuo ni kama nyongeza, lakini kuna karibia mahusiano au mfanano. Kwenye kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 20, mlango wa 3 na mstari wa 20, Biblia inasema akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, nami mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto niliyemzaa. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Habari hii si habari ngeni. Nimeisoma habari ile ya mlango ya Ufunuo, haifanani ila zinakaribiana kufanana. Kwenye kitabu cha Ufunuo ni andiko ambalo tulisimama nalo kwenye ibada ya siku ya Ijumaa, wakati tulivyokuwa tunamsihi Mungu, tumetoka wapi kama kanisa, tuko wapi kama kanisa na tunakwenda wapi. Kwenye kitabu hiki cha Ufunuo tulisema hivi, mfano ule una mambo mengi sana ambayo mengine kwetu sisi yanaweza tusielewe kwa haraka. Kwa mfano, wale waliokuwa wanaandikiwa kwa mara ya kwanza Kitabu kile cha Laodikia wangeliuelewa sana ule mfano kwamba kuna maji, kuna kuwa baridi au moto. Lakini tuliona kwamba kiuhalisia ni Mungu mwenye upendo anakuja mwenye kujali. Ukisoma ule mstari wa 15 halafu ukisoma mstari wa 20 unaona kuna watu kama watu wawili tofauti wanaoongea. Mstari wa 15 anasema nayajua matendo yako. Jifanye wewe ni baba, umefika jioni nyumbani, umeudhiwa pale nyumbani. Baada ya kuwa umeudhiwa, umekuja umekuwa mkali kabisa, umeshafunga na milango. Sijajua kila familia zilivyo, lakini sisi familia, sisi tulivyokuwa watoto, sisi vichapo mimi viboko nimekulia vizuri na vifahamu hata maumivu yake, hata vifinyo. Mama hakuwa anapiga, alikuwa anajua kufinya. Na mama yetu alikuwa wa ajabu sana, alikuwa anafuata kuna mabonde fulani hivi. Akifika huko basi akikukamata utapanda juu utashuka, na maana hiyo amekutazama tu. Baadaye utamaliza maneno yote ya Kibena ya Kiswahili, utaanza yani hata kama mtu ananena. Lakini lengo, na bahati mbaya au nzuri, mimi ninaweza nikatunza kumbukumbu. Sikuchapwa sana, lakini mimi kila nilipochapa palinitengenezea fundisho. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa, kila mtu alikuwa. Kwa hiyo sisi, kwa mfano mzazi wetu sisi hakupata, hawezi akafika na kuanza kukurukia na kukupiga. Alikuwa anasubiri, hata kama mmemkosea asubuhi, yeye alikuwa anasubiri jioni. Alikuwa anafanya kama vile mnavyofanya roko hivi. Kishafika jioni ndipo mambo yote yanaenda. Mtashangaa mlango umefungwa na yeye amekaa mlangoni. Akishakaa mlangoni na amevaa koti, ndani yake kuna viboko virefu. Miaka ile kuna baadhi ya fimbo miti yake siku hizi imepotea. Kulikuwa viboko maalum vinapigwa hivyo havivunjiki, lakini vikitua kwenye mwili vinatengeneza kama shimo, alafu vinavimba. Sasa ikitokea wakati huo baba, kwa hiyo kila mtu alikuwa anamjua mzazi wake, na mimi bahati nzuri nilimfahamu baba ni mkali. Na alikuwa sio, na kwa sababu alikuwa mkali, nilikuwa nimejua ana udhaifu gani. Udhaifu wa baba yangu mimi ilikuwa kama ukitaka siku hiyo usipigwe, sema mimi ni mgonjwa. Na ili useme mimi ni mgonjwa, lazima usile chakula. Na kuna chakula inawezekana ni kizuri. Kwa hiyo kwa gharama ya viboko ningeeleza mimi mgonjwa. Mbona huamki? Sasa yani najisikia, yani unazungumza lengo tu ili ikwepe mahakama. Lakini ninachotaka kusema sasa, ule mstari wa 15 anasema, tazama nasimama mlangoni. Mungu aliyeudhiwa, Mungu aliyekasirika, anasema tazama, anasema nayajua matendo yenu. Fikiria mchana kama wa leo, Mungu asimame mbele hapo, ninayajua enyi watu wa Betheli matendo yenu wote, kuanzia madhabahuni mpaka wapi? Mpaka kule. Nayajua hayo matendo, sio ya baridi wala sio moto. Afadhali ingelikuwa baridi. Hebu fikiria mtu anazungumza katika hali hiyo. Anasema afadhali mngekuwa waovu kabisa kuliko kuwa nusu nusu. Ukiangalia mahali hapo, mimi nataka niseme najifunza tabia ya ajabu ya Mungu alionayo. Inawezekana hatujaifahamu tabia ya Mungu kwa kina, lakini nikueleze, Mungu ana tabia ya ajabu anaposhughulika na mtu. Kiukweli Mungu anayechuichukia ni dhambi, hamchukii mwenye dhambi. Ndio tabia ya ajabu sana. Na kwa sababu anaichukia dhambi, anaanza kuishughulikia dhambi kwa yule mtu kwa gharama yoyote. Na sasa tunamuona anasemaje? Ukisoma ule mlango mstari wa 20, anasema tazama nasimama mlangoni nabisha. Unamshangaa huyu Mungu ni wa namna gani? Yule aliyesema anayajua matendo yetu amegeukaje? Hajageuka. Anasema wote ninaowapenda mimi nawakemea na kufanyaje? Na kuwarudi. Sasa nikueleze kilichoendelea pale. Siku ya Ijumaa tulitoa mfano mdogo mdogo tu ambao tunaweza Yani unaweza ukaeleweka kwa sisi wa kizazi cha leo. Tulisema jambo la kwanza, tulitolea mfano miwili. Mfano wa kwanza tulisema hivi, jifanye wewe ni mpangaji kwenye nyumba uliopanga. Yuko baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba, wao ndio wanaofahamu luku zinalipiwa wapi za umeme na za maji, wanaofahamu kila kitu kinachoendelea mahali pale. Hii inawezekana hata kama pana funguo za geti. Kuna baadhi yetu hapa, kuna nyumba zetu zina geti na geti, nyumba funguo wa geti unakaa na mama mwenye nyumba. Tukasema chukua picha kama hiyo. Ghafla wapangaji wanaamua kumchukua mpangaji wao mmoja mzoefu wa miaka mingi kwenye ile nyumba, wanasema tukae kikao. Wanavyokaa kikao wanasema, bwana, mimi nimeona hivi, wewe umepanga kwa muda gani? Nimepanga kwa miaka 3, 4, 5. Sasa mnatufanyaje leo? Leo tuna ajenda ya kumfukuza na kumtolea nje vitu vyake mwenye nyumba. Rudi wewe uliyepanga ndipo pana pazuri hapo. Yule ambaye hata kwenye kamba pale anakwambia usifue nguo nyingi. Leo naambia nataka kumtolea wapi? Kutoa vitu vyake. Sasa tuchukue, ijapokuwa haiwezekani kwenye dunia hii, lakini tufanye kwamba wamemuondoa, wamemfukuza, wametupa vitu vyake nje. Baada ya kutupa vitu vyake nje, sijajua amekaa kwa muda gani. Lakini nataka nizungumze, Mungu ni tofauti na wewe. Mungu anajua kumiliki hasira. Mungu anamjua yule anayejibizana naye. Kila analolifanya Mungu hajawahi kuwa, yani kwake mpaka jioni ya leo, mchana wa leo, haijawahi kugundulika hujuma yote kwenye moyo wake wala hila. Sasa baada ya tukaona kwamba ule mstari wa 20, fikiria yule aliyefukuzwa. Baada ya kuwa amefukuzwa, wale watu waliomfukuza, jioni imefika, wanataka kuwasha umeme, hawajui pa kuwashia. Maana si umeme si yeye ndio anayemiliki. Hawajui, wanataka kupata maji, hakuna, hawajui wapi pa kufungulia maji. Kuna geti hata la kutoka nje tu huko, ufunguo hawauoni. Wanagundua kwamba wapo katika hali hiyo. Lakini bado pamoja na hayo, bado wamejaa kiburi cha kutosha. Ye mwenyewe anagundua, nimekaa nje ya nyumba yangu masaa 3, na waonea huruma wale wapangaji. Hawana maji, hii ni siku ya 4. Hawana umeme, hii ni siku ya 4. Hawajatoka nje kwa muda wote huo. Anaamua yeye kurudi. Anafika pale, tazama, anabisha hodi, nabisha fulani. Kwanza yule mwenye wanaposikia ile sauti hawaamini. Ni kweli sio kweli? Hawaamini kabisa, hivi ni kweli huyu anaweza? Ni mwenye nyumba. Nafikiri ile jamaa la kwanza linaambia msifungue hivi, mkifungua hivi mimi mwenzenu ndio kwa mwitisha kikao, mimi ndio wa kwanza kuhujumiwa. Lakini ghafla anasimama anabisha hodi. Tazama, anasimama mlangoni. Najua humo ndani mmekaa na giza ya kutosha. Najua humo ndani mmekaa hamna maji. Najua vyoo vyote vinanuka harufu kwa sababu hata maji ya kuflash hayapo. Tazama, najua hata hamjatoka nje. Na mkinifungulia nitaingia kwenu. Hasemi na wafukuza. Anasema nitakula na ninyi, na ninyi pamoja nami. Huyo ni Mungu. Sasa mfano huu unakuhusu wewe hapo. Tukasema mfano wa pili mwingine tufanye ni kwamba mnasafiri zenu kwenda Dar es Salaam. Kuna baadhi yetu hapo watu tunakuwa madereva kuliko dereva. Ni kweli sio kweli? Punguza mwendo, breki zimezidi, matuta, oh, wanapiga makelele mengi. Baada ya hapo wamefikia wakamtafuta kiongozi kundi la uasi wa ndani ya basi. Haya, wewe mwenzetu mwenye una sauti sana, mwendee dereva. Haya, jamaa anafika pale, nichukue kama bwana dereva, tupe ufunguo. Tupe ufunguo, kuanzia sasa tunataka kwenda kujiendesha wenyewe. Tena wakati huo mko hapa Ilula hapa. Hapa Ilula baada ya Mtua, kile kituo kinachofuatia, baada ya pale ndipo mnaanza kukutana na kununua, mnaponunua hoho ili mshuke mlima wa Kitonga. Sasa mmemchukulia funguo huku. Baada ya hapo mmemsimanga sana, mmemsema sana dereva. Mmemnyang'anya funguo.
Na mlivyomnyang'anya funguo, mmemnyang'anya funguo wakati gari liko kwenye kutembea. Na ndio wakati dereva anaondoka kwenye kiti, ilikuwa ndio wakati wa saa ya kuwasha taa. Inawezekana wakati huo ndio ilikuwa ni saa ya kuziangalia breki zimekaa vizuri. Haya jamaa, mnamwambia haya, kuna mtu anachukua uamuzi pale, anaamua. Sasa mnaanza kwenda, mnaanza kukuta mnachochola sasa. Yaani mnaenda mpaka mnashangaa. Ile afadhali tuliokuwa tunalaumu. Hakuna kitu kibaya duniani kama kulaumu. Kulaumu isiwe sehemu yako. Hata katika Biblia inasema lawama kufanyaje? Inavunja moyo. Sasa wakati ndio kwenye mtelemko kasi ya mlima wa Kitonga, sio wao, ye mwenyewe anakuja anakimbia, anaifukuzia ile basi wakati imemtoa nje, anasema tazama nabisha, tazama nasimama mlangoni nabisha. Nafikiri watu wote mtafungua mlango, mtagombania kufungua, lakini mkifungua ule mlango mtataka muangalie sauti ya kwanza anasemaje. Sauti ya kwanza kama ni mimi nasema kwanza wote nawarudishia nauli. Kwanza hata nauli sirudishi. Wote tokeni, tokeni huku na chapa, wengine unatolea kwenye madirisha. Lakini yeye mpole anasema tazama, anasema mlangoni. Mtu akifungua, mkifungua mlango nitaingia, nitakwenda kuukalia usukani na kuwaongoza safari yenu mpaka mfike. Mungu wetu anapenda, Mungu wetu anatujali. Ni kweli kabisa ule mlango wa tatu katika kitabu cha Ufunuo ni mlango unaomuonyesha Mungu aliyeumizwa. Katika nyakati tulizonazo sasa ni miongoni mwa nyakati tunazopitia kwenye uvuguvugu mwingi. Hata wewe unayenitazama hapo umejaa uvuguvugu wa kutosha. Na Mungu anasema hivi, kitu cha ajabu kwenye Biblia pale anasema, yani mpaka nikasema ni Biblia yangu au Biblia za wote. Yeye anasema afadhali au heri ungekuwa baridi kuliko kuwa vuguvugu. Hebu fikiria ni sentensi ya maumivu kiwango gani. Mungu anasema afadhali ungekuwa mataifa mpagani kabisa kuliko kuendelea kuishi ndani ya kanisa katika mazingira haya. Fikiria kwa Mungu ingekuwaje? Vile unavyoishi kwenye mtaani pako, kazini kwako, maeneo mbalimbali. Halafu anakuambia ninajuta, ni afadhali ungekuwa mpagani kabisa, unayeabudu sanamu, unayekwenda kwa waganga, kuliko kuwa kuishi maisha ya namna hii. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tuliona Mungu anayetupenda. Hata leo bado anarudi kwenye ule mstari wa 20, tazama anasimama mlangoni. Anahitaji umfungulie. Humo ndani yako kuna vitu haviendi sawa. Humo ndani yako maisha hayaendi vizuri. Tumesoma kwenye kitabu hiki cha Wafalme wa Pili, wa kwanza mlango wa 20. Hapa pana kisa cha ajabu. Kisa hichi ni cha ajabu kwa sababu gani? Ni wanawake wawili. Ukiwauliza, yani wana maswali mengi. Mimi habari, watumishi wa Mungu, huu sio mfano kama wa wanawali 10. Hii ni kitu halisi. Bwana asifiwe. Watu halisi hawa. Na huu sio mfano. Wakati vuguvugu ule ni mfano, hapa sio mfano. Sasa tumetembelea hapa, tunakutana na jambo la ajabu, matumizi ya usiku. Mimi hapa kuna vitu vingi unaweza ukavijaribu kuviangalia leo. Kwa jambo la kwanza, mimi naweza nikasema hivi, usiku unakuwaga nani wewe? Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, mwambie usiku unakuwaga nani wewe? Sasa usijisikie vibaya nikiuliza hili swali, mtu anaenda anakotaka, lakini nataka nikuulize, usiku wewe unakuwaga nani? Kwa nini nimeuliza usiku unakuwa nani? Ni swali la muhimu mno. Usiku ndio unaoamua maendeleo au kushindwa. Wote waliofanikiwa utakuta wana matumizi yao ya usiku, na wote walioshindwa hivyo hivyo. Wale walioshindwa huwa badala ya kupanga mipango yao usiku, wanapanga wakati kumekucha. Wakati mipango inatakiwa ipangwe usiku.
Ninaamini kabisa wote hapa tumezaliwa na wazazi wetu. Wazazi wetu hawakuwa wanapanga, walikuwa wanapanga usiku. Kwa hiyo mafanikio yoyote yale huwa yanategemea matumizi ya nini? Ya usiku. Katika mlango huu nafikiri ni mstari kati ya 5 unasema hivi: na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Bwana asifiwe. Wakati tumeona hawa watu wanasema nilipokuwa nimelala, huyu alimlalia mtoto wake, alipokuwa amemlalia mtoto wake, mimi akamchukua yule mtoto akamleta ubavuni pangu. Si ndio habari inaeleza hapo? Ni kisa kigumu sana. Eti mama, mpaka unahamishiwa mtoto namna hii, inawezekana? Inawezekana. Wazazi wetu miaka ya zamani, mtoto wa kwanza na wa pili alikuwa anazaliwa na kulelewa chini ya mama. Amka unyonyeshe sasa. Wakati mwingine maana walikuwa wanakufa wengi, na inawezekana hata leo unaweza kukuta vifo vingine vya mfululizo wote. Wakati mwingine baadaye ya mtu kupeleka mtoto chuchu kwenye mdomo, anapeleka kwenye pua na anakamulia maziwa mpaka asubuhi. Nini kitakachotokea hapo? Kwa hiyo wale wakina mabibi wale walikuwa sasa, ngoja tumuelekeze mtoto wangapi? Wa kwanza, maana mtoto huyu ana usingizi. Mabinti mnaambiwa mna usingizi, ni kweli sio kweli? Si, lakini sio ninyi hapa, hakuna hata mmoja, wote mko vizuri tu. Lakini nasema hivi, shida pale ilikuwa ni matumizi ya usiku. Haulaumiwi usiku, bali mtu analaumiwa kwa sababu alifanyaje usiku. Mstari wa 5 huo, wakati mtu anaua mtoto pale, usiku huo mtu anakutana na Mungu, si ndio jamani? Hey, Gibeon akiwa Gibeon, tena Gibeon ni mbali, katembea umbali mrefu. Baada ya kutembea umbali mrefu amefika Gibeon, pamoja na uchovu ule wake uliokuwa nao, lakini bado tunamuona huyu bwana anatokewa na Mungu usiku. Nini? Watumishi wengi wa Mungu wakubwa waliutumia usiku kama usiku wa mahusiano na Mungu wao. Ukisoma katika Biblia kuna baadhi ya watu kadha wa kadha ambao unaweza ukapata habari zao usiku kama ni usiku. Kwa mfano, watu wakuu wote wa Mungu. Na mimi ninavyokuona tunavyoelekea kiangazi hiki, ni kiangazi Mungu anakwenda kukufanya kuwa mkuu. Ukuu maana yake si ni tofauti. Sijajua siku za leo unasema huyu mkubwa. Ukubwa ni tofauti na umri. Siku hizi zimekuwa tofauti. Mimi huwa nafika, kuna wakati mwingine nakutana na wakuu aina mbalimbali. Kuna safari moja nilikuwa kwenye kikao kimoja, kikao fulani tu hivi. Aliyekuwa mkuu wa kile kikao alikuwa ni kijana tu. Wote tulio pale mpaka akina sisi, yani mwingine anaweza kuwa ni mtoto tuliyemzaa, lakini ndio mkubwa pale. Ndio anayemuendesha kikao, anaitwa mkuu kwa sababu ya nini? Ya wadhifa wake. Na mimi nataka nikwambie na wewe pia, ukubwa sio miaka. Haleluya. Ukubwa sio miaka. Anza kutengeneza ukubwa kuanzia ukiwa na miaka 10. Anza kutengeneza ukubwa wako hata kuanzia ukiwa na miaka 20. Endelea kupanda navyo. Ukisubiri huko baadaye unaweza kukuta umeukosa ukubwa. Sasa tumeona huyu mtumishi wa Mungu Sulemani, pamoja na mambo mengine yote, pamoja na kila kitu, watu wakuu wa Mungu. Unapozungumza watu wakuu wa Mungu, ina maana watu pamoja na wewe unaweza kuwa mtu mkuu wa Mungu. Binti yangu mwenye miaka 19 unaweza kuwa na mkuu katika ufalme wa Mungu. Sasa watu wakuu wa Mungu wote walikuwa na tabia, hawakuwa wanalala kama unavyolala wewe. Kwanza nikichukulia mfano, mimi nimepata neema ya kuongozana na baadhi ya watu wakuu wa Mungu. Kwa mfano, nimeshawahi kupewa mzee Mwaisabira, nimewahi kukaa naye na kufanya naye kazi karibu miezi 6 mizima tukiwa kule Malawi. Baada ya kupewa huyo, baadaye wakaniondolea huyo, wakaniletea mzee Mwakisiala. Tukakaa naye mpaka, nafikiri wote mnafahamu, mpaka alikuwa anakuja mpaka hapa. Baada ya hapo nimepata neema ya kuwa karibu na ambaye ni askofu wetu mkuu, wakati akiwa ni katibu mkuu. Tumesafiri maeneo mbalimbali na yeye. Lakini sio hivyo, kuna wakati nimeshawahi kupata neema ya kukaa siku karibu 20 na mzee wetu Kulola ambaye Mungu amemchukua. Lakini kuna kitu cha ajabu ambacho wote niliwakuta nacho, usiku wanakuwa watu gani? Ndio maana nikwambia usiku wao unafanya nini? Nilikuwa nimekuuliza jambo hilo. Hawa watu kila mmoja nilipokuwa nimekutana nao, hata kama tumesafiri usafari mrefu, baada ya hapo utafika muda wake, ana saa maalum ya kuwa na wakati wa kusema na Mungu wake. Unaweza ukazungumza kwa sauti kubwa, au wakati mwingine usisikie hata hapa cha jirani hapo ongea, lakini lazima walikuwa na muda mkubwa wa kusema na Mungu wao. Sasa tuangalie kwenye Biblia. Ukisoma habari za mtu mmoja anaitwa Sulemani, ndio huyu. Biblia inasema hivi, mpaka leo hakuna mtu mwenye hekima zaidi ya Sulemani ukimwacha Yesu Kristo. Hata mali, ukwasi hakuna. Inawezekana ukasema nyie vijana ambao vijana wetu wa Gen Z nyie mnasema mchungaji unajua usikurupuke. Wapo akina Bill Gates. Nataka nikwambie haoni ndani. Yeye ukiangalia, ningekupatia kitabu cha chakula chake cha siku, utamwona Bill Gates hafiki huko. Alikuwa sijui anasema ng'ombe ngapi, sijui 200, mapipa ya unga. Yaani kuna vitu vingi kwenye chakula chake, kulikuwa hakukosekani paa. Yaani kuna vitu vingi anavyovitaka. Lengo la kuzungumza hapa, sipo hapo kwa ajili ya kukueleza utajiri wa mtu. Niko hapo kueleza watu wakuu wa Mungu na matumizi ya usiku. Na kwa sababu na wewe unakwenda kuwa mtu mkuu wa Mungu, ni vizuri anza kuwa na muda wa kutosha wa usiku pamoja na Mungu wako. Panga muda kwa ajili ya kuomba. Maombi yetu ya usiku wala tusemi ni maombi ya push up wala. Unaamka, unapiga magoti, unaomba, unamuita Mungu. Lakini maombi yako ya aina mbili. Yako maombi yale tunaita maombi tu, ombeni nanyi mtafanyaje? Mtapewa. Lakini kuna watafuteni na bisheni. Maombi yaliyoongezewa gharama. Maombi yaliyoongezewa gharama ni maombi yepi? Kwanza ni yale maombi ya kufunga na kuomba. Ni maombi yaliyoongezewa nini? Gharama. Lakini pia maombi yaliyoongezewa gharama ni yale maombi ambayo mtu anaacha usingizi. Anaacha usingizi wake katikati ya baridi namna hii, anaamua kuomba. Sasa nataka nikutie moyo, hebu uwe na muda wa namna hiyo. Sulemani alikuwa na jambo hilo, lakini pia hata Ibrahimu. Ukisoma habari ya Ibrahimu, naye alikuwa na wakati wa kutosha wa kukutana na Mungu wake wakati wa alfajiri. Lakini sio hivyo tu, Yakobo pia. Hapa nisome, kuna baadhi ya maeneo tutayasoma, au yule mtu kama atakuwa yuko haraka sana kutufungulia, maana najua kwenye mtandao inaenda kwa haraka. Kwanza kuna Yakobo mlango wa 28 mstari wa 18, na kama anayo kama kuna mtu ana maiki, kwa sababu atakuwa anayasomea hapa, mimi siwezi kusomea nyuma, basi ananisomea. Yakobo mlango wa 28 mstari wa 18. Yakobo, samani ni Mwanzo 28 mstari wa 18.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Yakobo akaamka katika usingizi wake,
Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema,
akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa,
kweli Bwana yuko mahali hapa,
wala mimi sikujua.
wala mimi sikujua.
Naye akaogopa akasema,
Naye akaogopa akasema,
mahali hapa panatisha kama nini!
mahali hapa panatisha kama nini!
Bila shaka hapa ni nyumba ya
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu.
napo ndipo lango la mbinguni.
Ni hapo lipo lango la mbinguni. Tuishie hapo. Hapa tunakutana na huyu mtu anaitwa Yakobo, akaamka. Kuamka bado ukiangalia sentensi hainyoshi moja kwa moja, lakini akaamka akasema. Kusema akaomba. Nataka nikutie moyo, kama unataka kuwa mkuu, wakuu wana tabia zao. Kama unataka kuwa mbarikiwa, wabarikiwa wana tabia zao. Chochote kile ninachotaka nikueleze kinahitaji juhudi. Mwanzoni mimi zamani, yani nataka nizungumze zamani, nilikuwa nimejua kazi nyepesi kuliko zote ni biashara. Haleluya. Zamani nilikuwa nimesema kazi zote Nyepesi kuliko zote ni nini? Ni biashara. Lakini Bwana, watumishi wa Mungu, mimi sikufanya biashara kubwa nikiwa ni mwanafunzi, nafikiri nilikuwa darasa la 7, la 6, nilikuwa naishi mji mmoja unaitwa Mikumi. Basi mimi nikawa natafuta hela, nataka hela ya kwangu, sikuwa nataka hela ya kupewa. Nilianzisha biashara ya kukanda mikate, kuchoma mikate, hizi scones hizi. Dada yangu alikuwa afisa maendeleo au bibi maendeleo. Nikamwambia dada, naomba nitafutie soko la mikate. Basi kila siku nilikuwa na kanda kati ya kilo 5 hivi za. Nataka nikwambie, ndipo niligundua kazi. Kwanza kule ukinani awamu ya kwanza umeyatoa, unarudia tena. Kuna wakati mwingine mpaka asubuhi wanakuwa unasinzia darasani, kumbe kwa ajili ya mikate. Kwa hiyo ndipo nikagundua kumbe hakuna kazi nyepesi. Kazi nyepesi, watumishi wa Mungu, nataka ni hakuna kazi nyepesi. Kwa hiyo kama unataka kuwa mtu mkuu, kwenye kichwa chako ruhusu ugumu. Ruhusu ugumu. Yaani usiruhusu wepesi. Chepesi hakina matokeo makubwa. Lakini kinacholeta ugumu, kwa hiyo tunamuona hata watumishi wa Mungu, hawa watumishi wa Mungu, tunamuona kawa ana usiku lazima aombe. Ukiangalia Yakobo tuliyesoma habari zake hapa. Wangapi tunazipenda habari za Yakobo? Wote hapa nafikiri tunazipenda. Yakobo aliyebarikiwa, Yakobo aliyetoka nyumbani mwake akiwa na fimbo, ameshika tu fimbo, anavuka mto akiwa na fimbo na nguo. Yakobo anaweza kufanana na ndugu zetu wale Wagogo. Wanapotoka kwa mfano wakati ule wa njaa anataka kuikimbia familia, utamwona kama baba anaondoka, Max ana shuka lake, lakini ndio kishatoka hivi. Unaona jioni hatokezei tena. Na Yakobo ndivyo ilivyokuwa. Alitoka yeye na shuka lake, alitoka yeye na nguo yake. Lakini tunamuona Yakobo yule ambaye alitoka akiwa na fimbo yake na shuka lake, anarudi miaka michache iliyokuja, anasema hivi, mimi, anamwambia Mungu, mimi ndimi yule niliyevuka mto huu nikiwa na nini? Na fimbo. Lakini sasa nina nini? Nina makundi tele, makundi matatu. Hii aliyatenganisha tenganisha ili ndugu yake Esau asiweze kumdhuru kwa sababu ya ule utajiri. Lakini chimbuko ni nini? Kasome juu ya Yakobo. Wengi tunapenda, ukiona wakati mwingine duka la mtu anauza, unapenda kweli kweli wanapoingia na kutoka. Kuna safari moja, muda mmoja tulikuwa kuna basi, magari yetu ya hizi daladala za kuja Frelimo zilikuwa zinapaki maeneo pale Miomboni. Tulikuwa tuna mtu mmoja anauza mchele. Sijajua kama anauza mchele mpaka leo pale. Basi ile jioni nakuta jinsi ambavyo, yani nafikiri anaita uwezo wa damu ya Yesu kama sikosei. Samahani kwa sababu inaingia kwenye kule, sipendi kutumia hilo. Lakini kila wakati unamkuta yuko pale anafanyaje? Anauza, anauza, anauza. Si unaweza kupenda kule kuuza, lakini huwezi kujua siri alionayo ni nini. Wengi tunapenda mafanikio, lakini hatupendi siri iliyoko ndani ya mafanikio. Lakini nataka nikwambie mambo yote yaliyompata Daudi, yaliyompata Yakobo. Yakobo anaweza kuwa mfano mzuri wa matumizi ya usiku. Wewe unafanyaje? Usiku wa leo unafanyaje? Nikisema usiku wa leo wote umeshajua. Usiku wa leo kutakuwa kuna kitu gani? Wote kuanzia saa 4. Saa 4 fainali. Sio vibaya, mimi siko kinyume na fainali. Na mimi siko kinyume na kutazama mpira hata ungetazama saa 10. Si ratiba zako, mipango yako. Lakini Mungu anaweza ukampa ratiba ya saa 10. Mungu anaweza kumpa ratiba ya saa ngapi? Jana mimi nilikuwepo mahali, nilikuwepo tu nafanya shughuli zangu, nasoma soma na angalia. Baadaye akanijia binti yangu Viki akaniambia, mbona baba huangalii mechi? Sikujua kama jana alikuwa anacheza mechi. Akasema tukuwekee. Nikaona hili linanisumbua, nikaendelea na shughuli zangu kwa sababu mechi ni sio kipaumbele changu. Kwanza mechi mimi huwa silipwi, hata nikiishiwa vocha hakuna yeye nirushia humo. Hata basi ukiniambia bwana leo umetazama mpaka saa 4 leo utapanda basi bure, hakuna.
Kwa hiyo lakini nataka nikwambie siri ya Yakobo. Msome Yakobo siri yake. Yeye na Mungu nyakati za usiku. Sehemu nyingine alipoinua lile jiwe, ilikuwa ni usiku, kalala. Wakati wengine wanaogopa usiku, yeye akasema hivi. Alichukua jiwe akaliweka kama mtu wake, akalala. Akaiona ngazi mahali pale. Ndipo akasema yumkini hii ni nyumba ya nani? Ya Mungu. Sio alisema yumkini, hakuota ndoto, alikuwa katika hali ya kuomba, alikuwa hali ya kumwadhimisha Mungu, alikuwa na hali ya kutafakari. Watumishi wa Mungu, Biblia inasema akapaita mahali pale Betheli. Na sisi panaitwa Betheli. Itashangaza, Betheli ni Betheli ambapo usiku hakuna watu wanaoomba. Ukasome tena huko mbele. Kuna wakati Yakobo, yani baraka zake zilitokana na kuwa na uhusiano na Mungu. Naomba nikutie nguvu. Kuanzia sasa kapange muda wa kuomba. Kapange muda wa kuomba. Sijajua ni wakati gani. Kuna wengine wanasema omba saa 9, wengine wanasema omba saa 8, wengine saa 10, wengine saa 11. Lakini mimi nimekuwa na ushahidi. Kuna watu wengine wanaomba saa 8, kuna watu wengine wanaomba saa 9, kuna watu wengine saa 10, kuna wengine wanaomba saa 11, wengine mpaka saa 12 wanaomba. Kila mtu kadiri alivyoweka mapatano na Mungu wake. Lakini jumla ya yote kuna baraka katika maombi. Unakoziendea baraka ya zako huko kunatakiwa maombi na ya kwako. Acha maombi ya mchungaji wako na mzee wako mtaa wa zoni. Unatakiwa na wewe maombi yako ya kwako. Biblia inatuonyesha ya kwamba katika kuomba, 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 Mungu akamtokea akamwambia, ukitaka baraka chukua ufito, katakata, alafu akiweka pale kondoo wote wanazaliwa wa namna hiyo. Haikutokea tu kupiga ramli, alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Lakini sio hivyo tu, baada ya kubarikiwa na kila kitu, bado alikuwa hapendi jina lake. Mtu aliyebarikiwa lakini jina lake baya. Mtu aliyebarikiwa lakini bado kuna vitu haviendi vizuri. Akataka na jina. Biblia inasema akajitenga yeye, akawamwacha mke wake, wake zake wale wawili, akajitenga nao huko. Wakati amejitenga huko akiwa anaomba, maandiko yanasema hivi, usiku ule akamtokea mtu mwanaume, wakashikana, wakaanza kushikana mieleka. Sasa mtu anaweza kusema hivi ni fasihi, lakini Biblia inasema ni mieleka. Kama ingekuwa sio mieleka angetuambia. Ilikuwa ni mieleka. Nenda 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 nenda. Na unafahamu mieleka sio kazi ndogo. Watu walioshiba, watu majitu ya miraba minne, wanaenda dondoka hadondoki, dondoka hadondoki, dondoka hadondoki. Baadaye maandiko yanasema kwamba umeshindana na nani? Na wanadamu umewafanyaje? Umewashinda. Na umeshindana na nani? Na Mungu. Jina lako itaitwa nani? Israeli. Watumishi wa Mungu, baraka za Israeli mpaka leo zipo. Watumishi wa Mungu, naomba nikusihi katika jina la Yesu. Unataka kuiacha jamii gani hapa duniani? Unataka kutuachia jamii gani duniani? Acha jamii iliyobarikiwa. Acha jamii iliyozingirwa na maombi. Uwe na muda wa kutosha wa kuomba. Hapa tumeona jinsi ambavyo hubaridi. Sasa turudi kwako. Turudi kwenye uhusiano wako na maombi. Hivi tungelikuwa tunapeana ukweli hapa, tungesema ili nisikutendeshe dhambi, ningesema nyosha mkono ambao una muda wa kutosha wa kuomba. Tungeligundua haya, tuache muda wa kuomba, umeombea nini katika hizo dakika? Mungu anataka urudi kwenye maombi. Mungu anataka panga ratiba za kuomba. Mtu mmoja alisema hivi, ili uanzishe tabia ni kitu kirudia hivi mara mfululizo siku 21. Ukikirudia siku 21 baadaye inakuwa ni tabia yako. Nawe anza hivyo hivyo. Kuna wakati kuta kuna baridi, wakati mwingine hebu endelea, rudi kuomba. Lakini sio hivyo tu, ukisoma hapa kitabu kile cha Marko 1 mstari wa 35, tuangalie tabia hiyo kwa mtu mwingine. Marko 1 mstari wa 35. Ukipapata pale tusomee.
Marko 1:35.
Hata alfajiri na mapema sana
Hata alfajiri na mapema akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
akaondoka, akatoka akaenda mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Ishia hapo. Huyo ni nani, watumishi wa Mungu? Ni Yesu mwana wa Mungu. Anasema hata alfajiri. Alfajiri huwa unafanyaje? Tunaona Yesu tabia yake kulivyokuwa kukipambazuka, hangeliweza kulala mpaka asubuhi. Lazima angekuwa na wakati wa kutosha. Kwanza kunapopambazuka, anaipeleka siku ile iliyo mbele yake, anaihamisha kutoka kwenye kuimiliki yeye, anaipeleka mikononi mwa Mungu. Mungu uende mbele yangu, Mungu nitangulie. Wewe Mungu huwa huendi kwa jumla, unaenda kwa kila siku. Ndio maana anasema kwamba hata mana alikuwa anaituma kila siku, hawakuwa wanaokota na kuweka hazina. Tunamwona Yesu akaamka asubuhi akaomba. Watumishi wa Mungu, kama kuna yani, sasa nikiacha mimi sio mimi ni Mkristo, lakini ningekuwa sio Mkristo ningelisema hivi. Nimesoma habari nyingi za watu wengi, lakini Yesu Kristo habari yake inatisha. Yaani ningekuwa hata kama ningekuwa sio Mkristo, kila unakoenda, yani yeye hakuna atakaposhutumiwa akashutumika. Imani zingine zote wakubwa wake huko wanashutuma kibao, lakini Yesu ni mwenye hana shutuma anayeshutumika. Ni pale tu ambapo huwa wamedanganya na kusema aliibiwa, ni hapo tu. Lakini hata hivyo ukimwambia aliibiwa, namshukuru sana Mungu, Mungu wetu ni mzuri. Ukimsingizia bado yeye hajisingizii, ukimsema hajisemi. Tuna tabia moja mbaya tulionayo, watu wanatushinda kwa sababu wakitusema na sisi tunaungana nao, tunaanza kujidharau. Lakini wakikusema usijiseme, wakikukataa usijikatae, wakikudharau usijidharau, wakikuona duni wewe usione duni, endelea. Ndivyo alivyo Yesu. Kama tusipomwamini yeye atadumu wa kufanyaje? Wa kuaminiwa. Wanamsema. Mimi nimekuwa nikifuatilia habari juu ya uamsho mkubwa ulioko kwa nchi za Mashariki ya Kati, ya mbali, mahali ambapo ilizuiliwa Biblia, mahali ambapo pamezuiliwa hata kutembea na Biblia, kutaja neno Yesu. Lakini nataka nikuambie leo kuna nini kinaendelea. Kuna familia ya mfadhili mkubwa wa vikundi vile vibovu, sasa hivi yuko mikononi mwa Mungu. Ameokoka yeye na familia yake. Na aliokokaje? Walimweleza habari ya Yesu na walikuwa wanakerwa. Siku moja yule kijana wake akawa ameenda huko kutembea, alikuwa anasoma Marekani, baada ya hapo akawa ameenda nchi za huko. Alivyokuwa ameenda akatekwa nyara na hivi vikundi vyao hivi. Alivyotekwa nyara akatumia kila aina ya ushawishi. Yule bwana alikuwa anasema kwamba mimi nilikuwa na ushawishi hata kukutana na mkuu wa nchi. Akamwendea, bwana, kijana wangu ametekwa nyara kati ya nchi, akataja taja nchi za kule. Lakini akasema, akatangaza ubalozi kila eneo, na alivyotekwa nyara akanyang'anywa na simu. Sasa wakiwa wamepoteza matumaini, na urithi wa mali zake zote ni urithi ambao ulikuwa anamtaka huyo kijana. Wakiwa wamepoteza matumaini, nataka nikwambie, usipomwamini Yesu yeye atabaki anaaminiwa. Wakikutukana baki wewe unasema mimi ni mimi, wala si vile mnavyonisema. Nataka nikwambie kitu cha ajabu kimetokea, kimebadilisha sio familia ile, kwa sababu alikuwa ni mfadhili. Na kuna wakati fulani, yani kuna vitu vingi vilifanyika, lakini kwa kubani muda wetu ni kwamba baadaye alikuwa amemchukua. Kuna wenzetu wa huko manchi ya Saudi Arabia yana watuma wa kike wengi kutoka nchi. Sasa miongoni mwa mtumwa wao alikuwa ametoka Nigeria, ameokoka anampenda Yesu. Akasikia jinsi wanavyohangaika na wanavyonung'unika juu ya yule mtoto, wamelia, wameanzisha maombolezo, matanga bila yeye kufahamika. Baadaye yule binti anamjua Yesu wetu, akawaambia tena kwanza kwa kufanya, akasema, je, mko tayari niombe kwa jina la Yesu Huyo mtu atapatikana. Wakati wamefikia mwisho, zimesomwa zile za kusoma dua, zimesomwa zote, basi wakaomba. Walipoomba, nafikiri sijajua ilipita muda gani, lakini siku moja baada ya kuwa wameanza kuomba, wanaomba na wamejua kwamba tunaomba katika jina la nani? La Yesu. Ikapigwa simu, akaambiwa kijana wao amepatikana. Sasa wale waliokuwa wameaminishwa vibaya juu ya Yesu Kristo wamempokea Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo ikabidi wahame ile nchi ya kwao, wameenda katika zile nchi zenye unafuu kule, ndio wameenda huko. Nataka nikwambie siri ya Yesu ni nini? Alfajiri. Unataka ukubwa? Unapanga mpango wa kutosha juu ya alfajiri. Omba, mwite Mungu. Nazungumza hivi kwa sababu mwishoni tutakwenda kuomba. Mungu atakupa neema. Hayo ya kuomba watumishi, mtu unaweza kusema hivi kweli naweza nikaacha usingizi? Utaacha. Ukisema hujawahi kuacha usingizi, haujafika wakati. Lakini Mungu akujalie neema. Uwe na muda. Katikati ya usiku kuna vitu vingi vinavyofanyika. Kwa nini tuombe usiku? Kwa nini ni kila mshirika lazima uwe na muda wa kuomba? Kwa sababu yani usiku hapa ni yani uwe na muda wa kutosha. Na hapo nielewe, usije kusema kwamba mchungaji leo anatuambia hivi, kuanzia leo maombi yote ya mchana Mungu asikiagi. Hapo sina maana hiyo. Ninamaanisha maombi ya kimkakati, maombi ya kufanya kitu kizaliwe, maombi ya kuacha urithi, maombi ya kumfanya adui mpaka ang'ate ndimi zake. Nimeshindwaje juu ya mtu huyu? Lakini ukisoma kwenye habari zingine, tukisema kwa nini kuomba usiku? Hebu tufungulie kitabu kile cha Kutoka. Kutoka mlango wa 8. Kutoka mlango wa 8. Kutoka mlango wa 8 tusome ule mstari wa 20.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa, endelea.
inuka asubuhi na mapema,
Inuka asubuhi na mapema,
usimame mbele ya Farao.
usimame mbele ya Farao.
Angalia, atoka aende majini.
Angalia, atoka aende majini.
Kamwambie, Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao, ili wanitumikie mimi.
Kamwambie, Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao, ili wanitumikie mimi. Bwana asifiwe. Hapa watumishi wa Mungu, sentensi hii haina maelezo mengi, lakini Bwana akamwambia nani? Musa. Naweza nikataka nikwambie, Bwana anakuambia wewe, anakuambia wewe, inuka asubuhi na mapema usimame mbele ya Farao, angalia atoka kwenda majini. Watumishi wa Mungu, sasa wewe kwa sababu ukisoma tu haraka haraka pale, sasa kama anaenda majini mimi niende kufanya nini? Kiuhalisia wa Misri mambo yao yote na miungu yao yote wanahisi Naili ni miongoni na Mungu wao anaishi Misri na anaishi Naili. Kwa hiyo alivyokuwa anaenda Naili, yeye alikuwa anaenda Naili kwa ajili ya kuomba mizimu yake ili iweze kuzuia zoezi la wana wa Israeli kuendelea kusonga mbele. Kumekuwa kuna mapigo kadha wa kadha, wamepigwa pigwa pale. Sasa akasema nifanyaje? Akasema nitoke niende kwenye madhabahu zangu na mimi nikaombe mizimu yangu ili kuzuia hawa watu waweze kutoka. Sasa Mungu anamwambia, anamjua Farao ndiko anavyokwenda. Akamwambia nenda kamwambie Farao, Mungu anasema wape watu wangu ruhusa. Kwa hiyo mara nyingi nyakati za usiku ndipo shetani huwa analeta uharibifu. Akitaka kuharibu uchumi wako anakuja usiku. Ndio maana wengi mkiamka asubuhi mnakutana na vituko vya aina mbalimbali. Hata mkoa wetu wa Iringa sasa hivi imeshaanza kuonana na vituko mbalimbali vya asubuhi. Sijajua sasa hivi, lakini kuna miezi fulani ilikuwa tukipita pita mara unakuta kuna nazi wamezivunja. Wangapi mmeshawahi kuona jambo hilo? Mara nazi, mara nini.
Wao kazi yao ni wanapovunja pale wanakuwa wana kitu wanataka, wanatamka maneno, wakati mwingine msifanikiwe, kila unachokifanya kisifanikiwe, biashara zisifanikiwe, kuwepo na uzito, kuwepo na ajali, kuwepo na vitu vya aina mbalimbali. Kwa hiyo na Farao hivyo hivyo alikuwa anaenda kuomba wakati huo. Ndio Mungu akamwambia Musa, nenda, wakati huu ndipo uharibifu unapangwa juu yako. Kwa hiyo na wewe, hebu mtumishi wa Mungu, uwe na muda wa kutosha pamoja na Bwana nyakati za alfajiri, kama unataka kuwa mtu mkubwa Mungu. Neema ya Mungu ni kubwa, lakini ukisoma habari ya neema, neema ni somo kubwa. Neema haijitege, yani neema tunataka, kuna neema tumeokoka, kuna neema ya kutuwezesha tunaweza tukahudumu, lakini kuna neema iliyozidi ambayo huzidishwa na maombi yetu. Tunapoomba neema ya Mungu inakuwa zaidi, inakuwa juu yetu. Basi watumishi wa Mungu, kwa hiyo ni vizuri ufanye kitu cha namna hii. Lakini watumishi wa Mungu, tumesoma kwenye kitabu kile cha Wafalme. Jambo lingine, kwa nini tunaomba? Tunaweza tukamuita Sulemani. Kwa nini Sulemani aliomba? Aliomba usiku kwa sababu ule mstari wa sio Sulemani, nirudi kwenye wale hao usiku wa manane. Tunaweza tukauita, hebu kwenye kile kisa tulichokisoma cha Wafalme wa Pili ule mlango wa 3 na mstari wa 20. Hebu pata picha, kilikuwa kinafanya nini kile? Kile kisa kilikuwa kinakuja kuharibu hatima ya mtu mwenye mtoto aliye hai kuwa na mtoto aliyekufa. Kwa hiyo usiku wa manane tunaweza tukaita kwamba ni adui hubadilisha hatima zetu. Fikiria yule mwanamke amelala, mtoto wake inachoonekana alikuwa anampenda mno. Anasema nilipokuwa nimelala, huyu mtu akachukua mtoto akamchukua wa kwangu aliye hai akaniletea maiti pale. Kwa hiyo usiku wa manane ni wakati ambapo shetani huwa anafanya vita na hatima yetu, kesho yetu. Kwa hiyo tunaona ukiangalia pale sasa na alifanikiwa. Turudi pale wakati usiku ule wa manane au usiku ambapo jambo linatokea, fikiria huyu mwanamke angekuwa yuko kwenye maombi. Pata tu picha, yule mwanamke yuko kwenye maombi ya alfajiri, anaamka naomba naomba naomba. Wakati mwingine lazima angelikigundua kitendo kile kabla ya kubadilishwa ile maiti, lakini kwa sababu amelala kabisa mpaka huko. Watumishi wa Mungu, mama mwenye mtoto kubadilishwa, yani kuondolewa mtoto kifuani ni kitendo kilichopitiliza. Akina mama nyinyi mashahidi, ni kitendo kilichofanyaje? Unaweza ukajaribu kumchukua, lakini wakati mwingine kuna mama wengine na watoto, kuna mama na kuna watoto. Watoto wakiona unamtoroka toroka, mtoto mwenyewe hapendi kutorokwa, lakini mama anatorokwa, mama anatorokwa na mtoto wake. Nafikiri mnavifahamu wenyewe akina mama. Vitoto siku hizi vimekuwa vijanja kweli. Kwa mfano unaondoka saa 8 unaanza unakaondoka kwenda kazini au unaondoka kwenda huko. Basi kale katoto ikishafika saa 7:30 kaondoka amepeleka mguu kwenye mguu, yani pale ambapo lazima utabidi usiondoke. Ukiondoka tu Sasa ufikirie huyo ni mtoto. Lakini mama mzima. Oh, yule mama sijui kama tutakuja kumuona siku moja, itabidi tumuulize maswali. Lakini tutakapomuuliza maswali ataambia mimi mwenzenu nilikuwa mzembe mdogo, lakini nyinyi kanisa wazembe mliopitiliza. Nyinyi si mnalala kabisa mpaka usiku mnabadilishiwa, hamjui biashara zenu zitakwendaje, hamjui waliopanga kwa ajili ya jambo hilo. Lakini unapokuwa katika hali ya maombi, nizungumze niseme hivi, watumishi wa Mungu, tuko kwenye vita kupitiliza, sio vile unavyofikiria. Nitolee tu mfano mmoja. Kuna mtu mmoja siku ya Ijumaa alikuja mtu akamwendea dukani pake, akamwambia mama fulani, naomba niazime nini? Kitenge. Akamwazima. Akasema nataka kwenda kwenye msiba. Basi akampatia kile kitenge. Akarudi tena kutoka pale akasema akakirudisha kile kitenge. Akasema naomba nikopeshe shilingi 50,000.
Sasa yule anataka kukopa 50,000 ni mtu ambaye mwenye uwezo kuliko yeye. Mpaka sasa hivi kuna hivi kweli huyu hivi na kweli unaniambia, akasema mimi Jumatatu nakuletea. Kumbe yeye katika miungu yake huko alikuwa anasafiri Jumamosi kwenda huko anakoendaga huko. Wewe Jumapili si uko hapa? Kwani wenzako wako wapi? Wapo wengine hata nyinyi wafanyakazi nyinyi. Siku watu wanasafiri siku za Ijumaa, wanasafiri kwenda sasa alipokwenda huko akarudi. Kumbe mganga yule alikuwa amemwambia mambo yafuatayo. Alimwambia jambo la kwanza, hakikisha unakuja na kipande cha nguo cha kitenge kutoka kwa yule anayeuza sana. Unaona jinsi ya kubadilisha. Unapouza uuze sana, yeye akurudishie mahali pasipolipa. Basi ukishafanya hivyo, halafu chukua na 50,000 kutoka kwake, kwa sababu ili waweze kuharibu lazima waanze na wewe. Basi wakaenda zake, huyu akaenda mpaka huko, akarudi. Sasa nafikiri wakati ni miaka miwili imepita, yule mtu ameshapata ugonjwa, amefunga na duka lake haliuzi tena. Baada ya maombi na kumuita Mungu, ndipo Mungu akamhurumia akamponya. Anaulizwa, alienda maeneo mbalimbali huku na huku, huku na kule, anaomba anaomba anaomba. Baadaye akaenda mahali walipoomba, wakati wanamaliza anaomba, akasema, ndipo ikaonekana kwamba yule aliyemtenda kwa hila ilibidi lazima apate kipande cha nguo. Na kwa sababu nguo aliifahamu, akaambiwa kuna nguo yako ilikuwa hivi na hivi. Kweli alipoileta ile nguo, kweli ikaonekana imefanyaje, kamekatwa ni kipande kadogo, hawahitaji nusu mita wala robo mita, ni kipande tu kidogo na fedha yake. Lakini ninachotaka kukuambia ni mzima, anaendelea mpaka leo. Nataka nikueleze kitu ninachotaka kusema. Nataka kusema ni usiku ndipo shetani anapopanga nini? Kuharibu hatima. Usione watu wanafurahi kwa ajili ya vile ulivyo. Wakati mwingine hata mnavyotembea tu, mume na mke, mnapoitana, mnapofanya hivi, usifikiri watu hilo ni jambo linalowafurahisha. Sasa yani wana huzuni mno. Nakumbuka, namalizia kwa ushuhuda huu. Wakati mimi nimetoka kuoa sio muda mrefu, nilioa tukiwa tunafanya kazi sehemu tofauti. Mimi nikiwa mwalimu pale shule tofauti na mwenzangu shule tofauti. Baadaye tukawa tumehamishiwa tukafanya kazi pamoja. Sasa tukawa tunashangaa. Tunafahamu vijijini sio vyoo sio vya simenti, vyo silibwa hivi. Tukawa tunashangaa kila ukitoka ukiingia chooni asubuhi unamkuta mtu, yani kama kuna mtu alikuwa anachimba chimba hivi. Yani anachimba chimba ni kama vile sijui anatafuta sijui ni sample, yani kama mtu anatafuta sample hivi. Kila siku mahali penye ubichi bichi pale unaweza kachukua chukua. Sasa na sisi bahati mbaya watu wa Mungu ni watu wa kupuuza. Wakati tunaendelea tunaendelea tunaendelea, kwa kufupisha habari, baada ya kuendelea kufanya vitu vya namna hii, basi kukawa kuna vituko vimejitokeza. Na vile vituko vimejitokeza, nafikiri aidha mwenzangu alikuwa ni mjamzito, tukaanza kukutana na vitu vya ajabu. Asubuhi anapoamka kufanya usafi pale nyumbani, anakuta kuna matone ya damu, matone ya damu. Sasa akiona ile matone ya damu anajisikia kushtuka. Nafikiri unafahamu sio kila tone unaweza kushtuka. Lakini kila akiona ile matone ya damu akawa anakuta anashtuka moyoni. Baadaye na mimi akaniambia, bwana, naona matone matone hapa. Lakini akawa amenieleza sioni kama matone mazuri. Kila siku anaiona matone. Sasa na mimi namjua ni mjamzito, sikutaka nimvunje moyo. Nikasema panya panya tu anapita pita hawa. Akasema sio panya. Basi tukaendelea tukaendelea. Siku ikafika sasa. Ilikuwa siku hizo tunasoma nusu siku. Jumatano tuliondoka wote, tunarudi njiani, tunafika hapo. Tunafika sebleni, tukakutana na damu karibu kati ya nusu lita au robo lita imemwagika iko chini ya kiti. Baada ya hapo tukakuta ile matone yameenda chumbani. Yalivyoenda chumbani tukafika kule, tulikuwa tumepanga masanduku na kwa sababu unajua vijijini kuna vumbi, kipanga ile masanduku hapo mnaweka kitambaa juu. Tukafungua kwenye masanduku mle, kila nguo inayomhusu yeye ina matone ya damu mpaka zote.
Kwa hiyo tukagundua nini? Hapa kuna ajenda. Sasa tufanyaje? Wanafanya usiku na sisi tutafanya usiku. Basi nikawashirikisha vijana, kuna wengine mpaka leo ni watumishi, mwingine hatunaye. Nikawa napenda, nikasema hapana, ngoja mimi. Miaka hiyo tulikuwa tunapenda kufanyia maombi milimani kwa sababu tulikuwa hatuna makanisa kama haya. Tukaamua kuchukua siku 3 kwenda mlimani na wenzangu. Yeye nilimwambia tunaenda huko, lakini miongoni mwa kile tulivyokuwa tumekaa ofisini tunasimuliana na mwalimu mwingine pale, akasema jamani, maandiko yanasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Hivi hapo unampoteza huyu mama huyu. Hivi wanamuua. Nikasema hakuna. Akasema hivi hivi huyu anaondoka. Basi tukaamua kwenda kwenye maombi tu. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Watumishi wa Mungu, sasa tukashuka. Tumemshukuru na Mungu. Nataka nikwambie Mungu anajibu. Mungu anasikia. Kama kuna silaha iliyo zaidi ya nuclear kwenye ulimwengu wa mwili, basi maombi ni zaidi. Yanafanya kuliko vile vinavyofanyika kule Iraq ni vile. Yaani maombi ni zaidi. Basi tukarudi baada ya kurudi usiku sasa, usiku wa kuamkia Jumatatu. Yaani usingizi ndio usingizi nataka kulala. Nikakuta ghafla watu watatu wameingia. Yaani sasa wanakoingilia ni zilimoishia. Wakati wetu tulikuwa tuko shuleni na nyumba tulikuwa tumepanga ilikuwa ni nyumba ya nyasi. Wanatokezea zinapo, yani mle ndio wakatokezea watu wangapi? Watatu. Wako hivi hivi kama walivyozaliwa. Sasa mimi nikaanza kuangalia, naota, naona maono, yani bado najiuliza maswali. Halafu nawafahamu. Sasa wakati naendelea hivi, nataka nikwambie, wakati wa vita hakuna thamani kama ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa thamani mno. Mpende Roho Mtakatifu. Huwezi kushinda majaribu bila Roho Mtakatifu, wala huwezi kushinda vita vya ulimwengu wa kiroho bila Roho Mtakatifu. Basi mimi nilichokifanya nikakemea kwa jina la Yesu. Nilivyokemea kwa jina la Yesu, alichokifanya Mungu sijui. Wakati ule kulikuwa mimi ni mwalimu mkuu na pia ni mkaguzi wa elimu ya watu wazima. Na Jumatatu ilikuwa ndio tuna madarasa ya watu wazima wa madarasa, na mimi ndio mkaguzi. Kwa hiyo nikaamka alfajiri. Asubuhi naenda zangu wapi? Kukagua madarasa kule. Sasa ninavyoenda, sasa ninawaza ni ndoto au ni nini kile. Wakati naenda hivi huku naimba wimbo kule mahali panaitwa Ndolezi, nafikiri nani nipaite hivyo hivyo. Basi wakati naenda hivi moyoni mwangu nikaanza kuhisi kama kuna mtu anakuja mbele yangu. Nainuka hivi, tumekaribiana kama tuna hatua kama 10 hivi. Ni miongoni mwa lile genge la watu watatu. Alivyonitazama hivi, tulivyotazamana, akaanza kukimbia maporini kwenye maumande. Sasa ndio baadaye nasema hivi kuna nini hapa? Wakati ule wa usiku, wakati wanaondoka, wakasema mshukuru sana huyo Mungu wako. Ilikuwa tumuondoe mke wako akiwa katika hali ya kujifungua. Ndio maana tukamuita mtu anaitwa Victoria, maana ni shangwe, Mungu aliyefanya kupitiliza. Watumishi wa Mungu, nazungumza asubuhi ya leo, nataka nikuambie, rudi kuyaongezea thamani maisha yako. Rudi kuyaongezea thamani maombi yako. Maombi ya kuomba tu sawa, lakini omba wakati mwingine, funga na kuomba. Wakati mwingine alfajiri, yale maombi ya alfajiri ni dhabihu, ni maombi, itoeni miili yenu kuwa dhabihu, ibada yenye maana. Hebu fanya kitu cha namna hii. Watumishi wa Mungu, mwisho tunagundua ya kwamba Biblia inasema ule mstari wa tusomee ule mstari wa 27. Wafalme 3:27.
Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake.
Amen. Watumishi wa Mungu, umebadilishiwa vingi. Leo Mungu akurudishie.
Biashara ulionayo wakati mwingine imebadilishiwa, sio ile ambayo ilitakiwa uwe na kutakiwa uwe hapo ulipo. Kuna vitu vimefanyika. Maandiko yanasema arudishiwe. Walipofika kwa Sulemani akasema, mama, umekaa na maiti sio ya kwako. Kilichomsaidia yule mama hakuikubali ile maiti. Ningelikuwa ni mimi nikasema kubali yaishe. Yeye akasema hapana, hapana, hapana. Huyu ni wa kwangu. Akasema hapana, yule ni mjanja, hapana. Mchana wa leo Bwana kurudishie. Bwana turudishie ile hali halisi ya Mungu katika maisha yetu. Simama. Wakati umesimama, huna sababu ya kujilaumu. Huna sababu ya kulaumu ile maiti ulionayo. Una sababu ya kusema nataka kuondoka, sitaki kubaki na kitu cha namna hii. Unaweza kukuta huduma, yani kuna kitu kilikuwepo ndani yako lakini sio kile kilichopo. Adui amekufanya kwa hila. Ukisoma kwenye maeneo mbalimbali ya Biblia, shetani ni hawezi kutushinda ila huwa anafanya kwa hila. Wana wa Israeli wakiwa kule Misri hakuwashinda ila alifanya kwa hila. Akasema kila mtoto wa kiume afanyaje? Auawe. Basi Mungu aingilie kati maisha yako. Wiki hii ni wiki ya kujihoji. Wiki hii Mungu anasema tazama, nasimama mlangoni, nafanyaje? Nabisha. Jiandae kwenye mwezi huo wa 8 tunaoendea. Tutaona nini tutakachokifanya, lakini tunamhitaji Mungu kama alivyo. Tumechoka na haturidhishwi na hali tunayoiona. Usiseme ndio siku za mwisho. Hapana, siku za mwisho bado Mungu ana watu ambao amejisazia wasiompigia magoti Baali. Hata kama watachoka wengi, lakini sio wewe. Hata kama watazimia moyo wengi, lakini sio wewe. Hata kama watavunjika moyo wengi, lakini sio wewe. Baada ya kuzungumza maneno haya, sasa chungulia ndani ya moyo wako, kitu gani ambacho umebadilishiwa? Mwambie Mungu, ninahitaji unirudishie. Kuna mifano mingi katika Biblia. Hata kama kilichokufa ndicho kiko ndani yako, Yesu anamwambia Martha, sikukwambia atafufuka? Na mimi nataka nikwambie utafufuka. Nakwambia bado utafanyaje? Utafufuka. Kuna nguvu ya ufufuo, sio ya kwangu wala ya kwako wala ya EAGT. Ni ya nguvu ya Mungu aliyekuona unapokufa, na huyo Mungu anataka kuja kukufufua. Tunahitaji kwenda kumwona Mungu akifanya mambo makubwa. Ukifuatilia kila wakati tukikutana humu kanisani, jumbe nyingi zinatembea za kuonyesha hatupo katika hali yetu nzuri. Kitu gani kimetokea? Leo Bwana amesema nasi tumwambie ile maiti iondoke. Tunahitaji kitu kilicho hai. Tutaimba wimbo halafu tutakwenda kuliitia jina la Bwana.
Njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa,
Mungu haji kukutuhumu wala kukulaumu. Siku ya leo hana lawama.
yaliyochukuliwa.
Anajua vilivyotokea na hali ilivyotokea.
Njoo kwangu
Yeye anataka tu wewe utambue, wewe umwambie, mtoto wa huyu sio wa kwangu, alinibadilishia nilipokuwa nimelala.
nasikia sauti yako nasema, njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa. Anasema, njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe.
Ya kutafakari, niombe wafanyabiashara wote inueni mikono juu. Kuna adui anafanya vituko sana kwenye biashara zenu. Vingine ni vituko unavyoviona hata wewe. Kuna nyakati mwingine unaweza ukasema nafikiri ni nyakati au ni msimu. Kiangazi hiki Mungu atakuwa hana msimu kwako. Bwana aondoe kile kilichowekwa na ile maiti irudishe kwa aliyeituma, akabaki na maiti yake kule ya biashara. Wewe Bwana kurudishe kilicho hai, kama alivyokwenda Yesu kwenye kaburi la Lazaro, na wewe nenda kwa imani kwenye kaburi likolazwa mzoga wa biashara yako. Ukiwa umeinua mkono wako juu, omba huku ukitamka ahadi za Mungu katika biashara. Yeye amesema kile utakachotia mikono kufanya atakwenda kufanyaje? Kukibariki. Lakini mimi niongeze la ziada, sio kile utakachokwenda kutia mikono. Kila Mungu huwa, tukimwomba Mungu huwa hatoi hela. Narudia tena, tukimwomba Mungu mali huwa hatoi hela, huwa anatoa wazo. Ndivyo Mungu alivyo. Ukimwomba Mungu, tangu mimi ninapoitwa, tangu nilipookoka mpaka leo, sijawahi kuihudhuria mvua ya hela au mvua ya dhahabu au mvua ya mahindi au mvua ya mchele. Ukiomba Mungu anakupa wazo, na ile wazo litasababisha upate kile ulicho nacho. Sasa Mungu atakupa wazo, na hiyo ulicho nacho sasa, Mungu alitoa wazo, ndio maana unacho mpaka sasa. Na adui amekuja kupanda magugu hapo kwenye wazo. Mfanye biashara, fuatisha maneno haya. E Baba Mungu mtakatifu, nakushukuru, umeniumba kwa namna ya ajabu na kutisha. Umeniumba kwa tabia yako ya kuwa mfanyabiashara. Umenipa wazo la kulitendea kazi na nimelitendea kazi, na yapo mawazo nashindana nayo mpaka sasa, lakini umesema nami leo unaiondoa maiti ya biashara na ya wazo lililokufa, unaniletea wazo jipya, unaniletea kitu kipya katika jina la Yesu Kristo. Na kuagiza, ewe shetani uliyeleta kilichokufa kwangu, kilichokufa ubavuni mwangu, katika jina la Yesu, kwanza nakataa hicho, sio changu, sio biashara yangu, sio neema yangu, sio kibali changu, bali kimeharibiwa. Kwa jina la Yesu na kuagiza, ondoa maiti yako katika biashara, katika ujasiriamali, katika eneo langu, katika jina la Yesu. Mambo yaliyofanywa na shetani usiku kucha kuharibu hatima yangu, na irejesha hatima yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba Mungu, nipe neema ya maombi ya dhabihu yaliyoongezwa gharama. Bwana, nipe neema ya maombi alfajiri, ya kuamka, ya kuomba. Roho wako Mtakatifu animiliki katika maombi ya alfajiri. Naijenga madhabahu yangu ya maombi yasiyokoma katika jina la Yesu. Ulinipa nikapoteza, lakini kwa mara hii Bwana nirejeshee, nirejeshee kama Sulemani aliposema, mrudishieni yule wa kwanza mtoto wake, nami nampokea sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakataa roho za uoga, roho za kutokuthubutu, roho za kutokuchukua hatua, roho za uzembe, roho za uvivu, roho za kuishi maisha chini ya kiwango.
Katika jina la Yesu. Endelea kuomba. Wakati huo wafanyakazi wote inueni mikono juu. Wafanyakazi inueni wafanyakazi, kama wewe ni mfanyakazi au una mtoto mfanyakazi, kwa niaba, inua mikono yako. Kwenye kazi zetu kuna vita vingi. Kwenye kazi zetu kuna majungu mengi. Kwenye kazi zetu kuna kila aina ya uchafu na ufisadi. Hebu saa hii Bwana atende kitu. Wewe mfanyakazi, inua mkono wako juu, fuatisha maneno haya. E Baba Mungu mtakatifu, ulikuwa pamoja na Shadrach, Meshaki na Abednego walipotaka kubadilishiwa maiti kwa njia ya kuabudu sanamu, kama ilivyokuwa kwa Danieli, walivyomfanyia vita na hila za kiganga na mizimu juu ya kumharibia kazi yake. Kila walivyotaka kumharibia kazi yake, ndivyo Bwana ulivyombariki. Mungu, nakupeleka kazini kwangu, nakupeleka kwenye ajira yangu, nakupeleka kwenye staff yangu, ninakupeleka kwenye kitengo changu. Bwana Mungu, nawaleta wale waliomshtaki Shadrach, wale waliomshtaki Danieli, na wasogeza kwako. Baba, nahitaji kurudi kwenye eneo langu. Baba, nahitaji kurudi kwenye eneo langu. Baba, nahitaji kurudi katika eneo langu, katika jina la Yesu. Weka mkono wako kifuani, endelea kutamka, jitamkie yanayolingana na kazi yako na vita vyako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Usiwe mvivu, tamka. Usiwe mvivu, sema. Usiwe mvivu, tamka. Usiwe mvivu, kemea, katika jina la Yesu. Maadamu umegundua hiyo ni maiti, ikatae. Kuanzia kesho, Bwana, uende na kitu kilicho hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu sasa mwambie Mungu mambo yafuatayo. Ulichokifanya kwa maadui wa Danieli, fanya kwa ajili yangu. Walichokifanya kwa maadui wa Danieli, fanya kwa ajili yangu. Ulichofanya kwa ajili ya waliokuwa wamewashika Shadrach, Meshaki na Abednego, kuwatosa kwenye moto, walichokifanya kwa wale watosaji, mwambie Mungu afanye kitu cha namna hii, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe Mungu ni mwaminifu, wewe Mungu ni mwema, wewe Mungu ni mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akurudishie afya. Bwana aponye damu yako. Bwana aponye mifumo mbalimbali. Bwana afanye. Kuna kitu adui amekifanya. Kataa. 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 Wakati uko hapa, wewe mwenye mama mjamzito, utaweka tumbo, hata kama hayupo hapa, weka kwa imani kwenye tumbo lake. Wewe ambaye upo hapa, kuna mama mjamzito yupo kwenye, ana vita vya uzazi, weka mkono. Sasa mliokuja hapa mbele, inueni mkono wako wa kulia juu. Utakapokuwa unaushusha mkono wako kwa imani, mwambie Bwana, nahitaji mzoga kwenye afya yangu uondoke, nahitaji uzima ulio kamili. Kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nawaleta watumishi wako hawa wote kwa niaba ya wengi walioko huko nyuma. Bwana, kawarudishie afya watumishi wako. Adui amewatenda kwa hila, roho ya udhaifu imekuwa sehemu yao. Wapo wengine mpaka wanaota ndoto za kifo, ndoto za misiba, lakini Bwana wa majeshi, leo na sasa tunakuhitaji kama ulivyo. Wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na wewe ambaye huwa unajiona kama na miili miwili, Unaona kama kuna mwili huko ndani, mwingine kama nje, mwingine kama kivuli. Sio wote mtanielewa, lakini yupo atakayenielewa. Unapokuwa upo, unaona kama una miili miwili, unaona kama mwingine ni kivuli na kama mwingine ni mwili. Hapo ulipo, inawezekana ni hawa waliopo hapa au uko nyuma. Adui anaweza kukuletea ukawa una kitu kama cha kwako, lakini Mungu anajua kabisa wewe sio mgonjwa. Adui amekutenda kwa hili, katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninawaleta watumishi wako hawa. Umesema Bwana, je, atakapokuja mwana wa Adamu ataikuta imani? Watumishi wako hawa wameinua mikono yao juu, ishara ya kusema wamechoka na afya yenye mgogoro, afya isiyotimilika. Na Bwana wa majeshi, Mungu, wewe ni muumbaji, uliumba na unaumba mpaka leo, uliganga unaganga mpaka leo, unafufua ulifufua na unafufua mpaka leo. Bwana Mungu, katika jina la Yesu Kristo, wewe Mungu ni moto ulao, wewe Mungu ni moto ulao. Na kusihi Bwana, shuka mahali hapa na kukutana na mahitaji ya watumishi wako. Wapo waliosimama kwa niaba ya watu wengine, nami mtumishi wako ninaomba, hata kama wako mbali, wewe ni Mungu wa karibu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru na kulihimidi jina lako. Wewe ni mwaminifu na wa haki, neema yako inatutosha. Ilimtosha mtumishi wako Paulo, ukamwambia neema yako inamtosha. Iwe utoshelevu wetu leo katika jina la Yesu. Iangalie mikono hii, wewe ni Mungu tuponyaye. Iangalie mikono hii, asiwepo utakayempita mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Teremsha mkono wako, weka pale unapoumwa. Kama ni mwili mzima, weka kifuani katika jina la Yesu Kristo. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Tazama Bwana Mungu, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Nasimama kinyume na vifungo vya kishetani, nasimama kinyume na madhabahu za kipepo, nasimama kinyume na madhabahu za kishirikina, nasimama kinyume na madhabahu za waganga, nasimama kinyume na madhabahu za kichawi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninavunja, ewe shetani, magonjwa sio haki ya mwanamke huyu, magonjwa sio haki ya mwanamke huyu. Toka ndani, toka ndani, na kuapisha, na kuapisha, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kuamuru, achia tumbo lake, achia, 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 na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru. Mungu ni moto, toka ndani, toka ndani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna Mungu kama wewe. Navunja kila kamba, navunja kila nguvu, funguka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu, wewe ni moto ulao. Nasimama kinyume na roho za mateso, zimwache mwanamke. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka na kuapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, mwache, mwache, mwache kwa jina la Yesu, toka ndani, toka ndani kwa jina la Yesu. Mwache huyu, mwache huyu, mwache huyu. Magonjwa ya kutupa, magonjwa ya kutupa, toka ndani.
Toka ndani, toka na kuapisha, toka kwa jina Yesu, toka, toka, toka katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Ninakuita, rudisha afya, rudisha uzima na achilia uponyaji ndani ya mwanamke huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninavunja na kukemea hujuma zote, navunja kila madhabahu za kigeni, ninavunja kwa jina la Yesu. Ninaachilia neema na baraka tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Navunja na kukemea, naachilia neema na baraka tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu mguse, Mungu mfungue, na achilia uzima na uponyaji katika jina la Yesu. Ninakemea, ninakataa, ninavunja, ninakemea, ninakataa kwa jina Yesu. Mungu, natamka uzazi salama katika jina la Yesu. Ninakemea BP bandia iliyobandikizwa kwake, BP iliyobandikwa kwake, BP na kuapisha kwa jina Yesu, ondoka. BP na dalili ya sukari kwa jina Yesu, ondoka. Bwana na kukemea. Kati mliooa na kuolewa, inueni mikono juu. Mliooa na kuolewa, inueni mikono juu. Adui amefanya vituko vingi kwenye ndoa, hata wakati mwingine kubadilishiwa mtazamo juu ya mwenzio, wakati mwingine mpaka roho imekuwa nyeusi, hupendi hata kumuona. Sio roho wa Mungu, ni roho chafu ya adui. Baba yetu na Mungu wetu, nazileta nyumba hizi. Ninakusihi kama ulivyoenda kwenye nyumba ya wale wanawake wawili, aliye hai ukamrudisha kwa mwenye mtoto wake. Nami ninaomba kwa ajili ya ndoa hizi, kaziondoe mauti na maiti ndani ya ndoa zao, migongano, chuki na uhasama, na vikamuru vikatoke kwenye ndoa. Pepo la migogoro ya ndoa, pepo la migogoro ya ndoa, na kuamuru na kukuapisha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna neno gumu la kukushinda, kupitia jina la thamani la Yesu Kristo. Tazama Bwana wa majeshi, tunalileta wiki tunaloianza kesho. Tunaomba Mungu uende pamoja nasi, uende mbele yetu. Tunahitaji mkono wako hodari, tunahitaji mkono wako wenye neema, tunahitaji mkono wako wenye nguvu, uhusike katika mambo yote. Katika jina la Yesu Kristo tunaamuru kila madhabahu za kishetani zilizosababisha kutokuwa hai, zilizosababisha kubadilishiwa, na zivunja katika ulimwengu wa roho. Ninaenda katika ulimwengu wa roho. Ewe roho ya shetani ya vifo vya kiroho, ya mizoga ya kiroho, na kuamuru ondoka. Kisha ninaomba achilia uamsho ndani ya kanisa, achilia uamsho kuomba, achilia uamsho katika kila jambo. Asante Mungu kwa uaminifu wako. Bwana Mungu, tumefika mwisho mwa ibada yetu ya mchana wa leo. Nalileta kanisa mikononi mwako, nalikabidhi mikononi mwako, uende pamoja nao na kurudishia heshima na utukufu, maana wewe ni mwema. Kupitia jina la Yesu Kristo, sote tuseme amen.